NIDA limeelezwa vizuri hapa na Abdu amefafanua sana, na nyinyi mnajua. Leo hii hata mtu wa Kibondo, Kasulu, Buhigwe, Kigoma Kaskazini, Nguruka, leo hii akipata shida ya uhamiaji hampigii Mpango, hampigii Serukamba, hampigii Ndalichako, hampigii Nsanzugwanko. Kuna mtu mmoja tu ambaye anajulikana ni mtetezi wa haki za Kigoma, ndiyo anayepigiwa simu. Ni nani? Ni nani? Sasa haya mambo ya NIDA, haya mambo ya uraia, kama nilivyoeleza kule Kagera, mambo haya ndio saizi yangu. Nirudisheni bungeni tukayakomeshe, mpate NIDA zenu na tukomeshe watu ambao wanatuona sisi ni raia wa daraja la pili. Nilivyokuwa napita mtaani, kama ilivyokuwa kwenye kata ya Kagera, kina mama wamenilalamikia sana kuhusu mitaji ya wajasiriamali, kuhusu mikopo ya kausha damu, namna ambavyo inawaathiri. Na Johari amezungumza hapa vizuri. Watu wa Bangwe, jambo hili lilinitafakarisha sana nilipokuwa kata ya Kagera, na nikasema tunao uwezo sisi wenyewe binafsi kumaliza mikopo ya kausha damu. Kwa hiyo mimi nimeamua, hii ni ahadi yangu binafsi, sio ahadi ya manispaa tutakayounda, sio ahadi ya chama. Mimi kama Zitto Zuberi Kabwe Mwami Ruyagwa, ni ahadi yangu binafsi. Nitakapokuwa mbunge wa jimbo hili, kwa kutumia mahusiano nilionayo na watu, tutatenga fungu maalumu shilingi bilioni 1 ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kutoa mikopo nafuu isiyo na riba kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Hii ndio njia ya kuhakikisha tunakomesha mikopo ya kausha damu.